Good morning, good morning, good morning Wakabas family, mko aje? Nimesema niwasalimie usiku wa manane. Saa hii nikiangalia saa ni saa 9:16. Mimi nimeamshwa usingizi. Mtu wenyu ako njaa anatetemeka. Kwenye alikuwa alitoka theater kitu saa 12. Nikitoka huko nikaambiwa by saa 6, saa 7 atakuwa akipata kitu ya kukula. Sasa anaamka naambiwa huko kitchen haijaakishwa mpaka angojee asubuhi. Na anatetemeka juu ya njaa. Si mnajua mtu akitoka theater vyenye anakuwaga. Ameniamsha, nimempikia chai. Ndio naenda. Si ndio naenda kupelekea mtu wangu chai na chakula. Imebidi nipike. Kwa hivyo na mimi ni nani? Nikasema video lazima niwatengeze niwaonyeshe. Ni saa ile tu ka usingizi kamenishika. Ni saa ile ka usingizi kamenishika, imagine. Saa hii ni saa 9. Acha muone. Waonyeshe mtu wenyu venye ako njaa. Kichana kilikam. Kisichana kilikam. Sijali. Wana Wakabas family. Timu. Niaje soja? Alafu sasa naenda kutafuta chocolate. Oh yeah. Sasa naenda nitafute chocolate. Si unajua chocolate pale inasaidiaga ya kufanya maziwa ya mtoto iteremuke. Maziwa ya mtoto iteremuke. Kwa hivyo nimechemsha tu maji na maziwa. Gai, poleni. Najua nawarekodia na simu ingine no. Nawarekodia na simu ingine alafu ukiruka bump. Ha? Ukiruka bump inaangukana, anaangukana pamoja na yeye. Si sawa? Nani wajalala saa hii? Mkono juu. Hey, sasa. Hey, Wakaba family. Sasa nataka kuangalia hapa kana kuna Masai. Ninunue either chocolate ama drinking chocolate. I hope hapa. Na hapo kuna Masai. Sasa niangalie mwingine ako pale. Ni kama wanauzaga hizo vitu. Inaitwa drinking chocolate. Yamenipea jia. Oi. Oi. Kwani kwa Masai. Eh? Uko na ni drinking chocolate 15 na 10. Ni bei ya 15 mbili. Huyu ako nazo. Twiri bwaga twiri ni thate. Twiri rimwe.
Godo na koko yothe. Acha tununue drinking chocolate mtu akakunywe. Ameamka akiwa njaa.
Mujenzi urehire we. Niaje?
Poa. Sasa nilikuwa najisumbua na ningekuja niingie. Si Maguna na Maguna yes inaenda 24 hours. Na nishapata atakunywa hiyo. Sasa ni kukimbia. Ukisikia mtu akisema ako njaa, si cheza na mtu ametoka theater. Na anasema ako njaa na madawa. Kwa hivyo kusonga kusonga. Nikiwaongezea mwangaza iko aje? Hiyo ndio inaharibu. Sasa bado ni usiku. Usiku wa manane. Lecho, lecho. Nimeamsha Charles. Unaona ulikuwa nijue sijui nikuamshe nikakutafutia sijui nikakubaia sijui mutura usiku, sijui nikakufanyia nini usiku. Hata mtoto amekuja unaniamsha usiku. Uko njaa. But nakupenda Lecho. Nani ataweza niambia pahali niko? Na hii ni barabara gani? Andika hapo kwa comment kama mnajuaga usiku. Kutoka nyumbani na pahali hosi iko kama 1.5 hour to drive. 1.5 hour to drive. Kisichana kilikuja jana. Kisichana akanafanana na mama yake. Waliamka. Hebu niambie, mbona mtoto anakuja akiwa na njaa? Akasema mwa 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 mwa. Alikuwa na eh? Ah, huyo nilikojea. By the way, zaidi nimpeleka nililala kwa bed. Hiyo ndio uzuri wa kupeleka private. Uzuri wa kupeleka private. Nienda kwa room. Katayarishwa tukiwa na yeye hapo. Nikapelekwa. Nikalala nikiwa ninamgojea. Ehe. Nisikia nikiitwa na nurse. Hi Charles. Kujia mtoto na mama yao. Ndio hiyo watu wako. Tukashukuru Mungu. But huyo mtoto huyo wa baraka. Oh, gai, gai, msijali, poleni poleni. Nimeenda kufunga break. Nikaona chakula zote zikienda mbele. Kashindwa zitamwagika. Oh, sorry. Kashindwa zitamwagika kama ijafikia mwenyewe.
Poleni, nimewakatiza. Nilikuwa nawaambia aje? Oh, nilikuwa naambia uzuri wa private venye nilitiwa mtoto. Na mtoto mbona anakuja akiwa na njaa. Alafu nikafikisha wapi? Kasema huyo mtoto. Lecho amepitia na huyo mtoto. But I thank God. Mtoto amekuja. Kasichana pale. Lecho amefurahia kwa kupata mama yake. Unajua hata mimi venye nilifurahia saa ile alinizalia mama yangu. Furaha yenye nilikuwa naye. Hata yeye nilisikia ile furaha alikuwa naye kwa kupata mama yake. Kwa hivyo mother in law, welcome to the world. Karibu sana. Mtoto anakujaga na baraka zake. Kwa hivyo karibu in the world. Ukure wendetwo nĩ Ngai hamwe na andũ. Na oke na makai merĩ. Kĩrathimo gĩa baba wanyu wĩ nakĩo. Princess Nyambura Wakaba. Jina alitafutiwa na sister yake mkubwa. Mwenye anasema alikuwa anasema I am the only princess of this family, Wakaba's family. Sasa akageuza, siku hizi anajiita I'm the first princess in the Wakaba's family. Si mnaona ni mbali? Watu wangu, si mnaona ni mbali? Lazima mnasaidiana. Na ako worried kwa sababu amenipigia simu na unajua mimi niko na usingizi, maybe nimeamka na nikarudi kulala. Huyu maybe sasa pale anajiuliza, oh, Charles wangu atakuja. Oh, Charles. But Lecho, I'm the way. Kuje ukule ushibe. Ani bahati, acha nikwambia bahati ingine. Jana after kwenda home, tena wape udaku kidogo. After kwenda home nilipata kulikuwa na nyama. By the way, jana Lecho alikuwa anangojea wageni. Mimi nikitoka asubuhi akaniambia ndio nibaie nyama, wageni wakikuja nitaweza pika tu mchele, nitaweza chemsha mchele na nipike waru na nyama na cabbage kando. Sasa mimi Charles nikaenda nikanunua nyama na nikaiacha. Aha, si mimi nikaenda job. Si ndio nilipigiwa simu na Blessy, mama yake ni mgonjwa. Na mimi ni nani nikakimbia, nikampeleka hosi. Sasa kurudi naye Blessy akaona kwa sababu kulikuwa na mchele ilikuwa imebaki mchana, akagawa nyama akapika ikaungua. Kwa hivyo na mimi nikienda home nikafikiri niwabebe tu chipo. Kufika nikapata nyama imebaki na ile ingine sufuria imeungua. But hajaipika, siku shida ni kelele ama nini, kaniambia nitamfunza kupika nyama. Nikasema ni poa kwa sababu hawakuwa hawangelala njaa. Si mimi sasa nikapika ile chipo nilikuwa nimebeba na nyama, nikachanganya. Kwa sababu ni mingi na mnajua mimi hupenda kukula, nikaona sasa tumefika. Badala niende nikizunguka huko, oh, pale kwanza pale kuna njia. Sawa. Niko karibu by the way. Hapa ni bypass. Sasa si nikapika nikachanganya alafu nikagawia kwa hot pot ndio at least. Sasa huyu anaenda pole pole na DGK. Mimi naweza igonga. Kwa barabara peke yake anaenda. Hata kama ni government. Sasa poleni. Nikafanya nini? Nikawa nikaweka kwa hot pot. Unaona ni kama nilikuwa naonyeshwa na Mungu. Lecho ataniamsha saa 8 ya usiku kuniambia ako njaa. Kwa hivyo hizo ndio nimechukua kwa sababu saa hii nini ningepika saa hii. Sasa kwa hivyo nimeamka nikapika chai haraka haraka na kanunua drinking chocolate. Na by the way nimefanya mistake. Singenunua hata kama ni mandazi hapa. I'm doing the big mistake. Huh? I'm doing the big mistake. Nuko ndapata duka. But akikunywa chai na akule hizo baridi itaisha, si ndio? Wana Wakabas family. Eh? Akikunywa chai na akule hizo, si baridi itaisha? Yes.
Ngoje masaa ya kukunywa chai ya asubuhi ya hosi. Bado tunaenda na nyinyi tukikulaga udaku. Ndio hiyo babu, ndio babu. Pakara chaka chakara shada. Kuna bampu ingine hapa? Hapana, hakuna ingine. Ndio hiyo bampu ingine. Chaka ba tagadasa. Hebu unajiuliza sometimes. Tuseme wewe bibi yako alipata mimba mibi ukamwachilia. Ama kuna mtu ako na mimba yako pahali umemwachilia. Kama saa hii Lecho angekuwa na mtu, hii ni klabu gani? Jamaica Night. Wewe, angalia John Walker. Oh, kwani hapa kulikujaga? We. John Walker ako huku. Hapo anapiga nyimbo za kitambo. Ndio nauliza. Sasa saa hii Lecho angeita nani usiku? Mzuri. Bibi. Mama, mtu wote akikubebea mtoto, una take care please. Hawa mama wanapitiaga. I salute all women. I salute mtu wote anaitwa mama. Sababu mi nahudhuria ama na attend most ile uchungu. Mama wote ameenda maternity anapitiaga. Nawahurumia sana. Nawahurumia sana. Nilikuwa nawaambia kuna wakati nilienda Kenyatta nikapata Lecho after kupata Delan. Kama ningekuwa na uwezo wa kumsaidia uchungu ningemsaidia. Kwa sababu venye nilimpata, by the way, I feel crying. Hivyo nimesema poa? I feel crying. Nilisikia kulia juu ya uchungu. Sasa naye huyu nilikuwa huku mpaka ward akitayarishwa. Nilikuwa hapo kila kitu. Wenye wanakuwa kwa ward, wenye wanaenda kwa ward wanajua venye wanafanyao, nilikuwa hapo. Kwa sababu I'm the man. I'm there. I want to see. Nataka kuona preparation. Naitwa kupropre. Ndio huyo amepiga kai. Okay. Hebu tumdanganye sawa? Sasa nitafanya aje? Wacha nizime gari ndio asikie kama kelele. Asikie kama nimelala tu. Nyamazeni.
Babe,
Eh?
hello,
Hello?
niumete.
Ate kuma? Kagumaga?
Unaniletea chai?
Oi, kai pole, mimi nililala. Eh?
Sawa basi.
Wamekuletea? Oi, sawa basi wacha niamke, wacha niamke. Poleni. Kai, mpaka nimezima gari ikiwa driving. Oh, yelecha. Niko hapa nje. Ndio huyo. Kwani ana sense? Si mnaona niko na bana, niko hapo nje ya hosi. Acha nichukue. Nataka kuzima, unajua sitaki asikie gari ikiguruma. Eh?
Basi utanikujia na nursing pillow.
Nothing?
Nursing pillow. Hiyo ndio ulinibuyia.
Oi, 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 pole pole basi, hiyo nimesahau. Acha nikwambie niko tu kwa njia nikifika. Tutakuja baadaye, sawa?
Haya.
Huyo ni Mnyambura analia hivyo?
Oh, hapana.
Amelala? Less than 1 minute ndio mimi nikiingia. Eh? Nafurahia?
Amefurahia. Kainapaa sasa nimesahau na nursing pillow. Ni haraka haraka yangu. Si unaona inaitwa Havana Hospital. Ha? Inaitwa Havana Hospital. Ndio hiyo, hizo zote ni ward. Havana Hospital. Ni aje? Uko poa. Sasa ni sasa ni uko poa. Hebu nisaidie ni kikombe. Please. Nalete. Mtu yenye ndio huyo. Good morning. Kwaje?
Koja.
Uko ja? Oye. Saa 9, saa 8. Oye. Hapo nimesahau nursing pillow please. Salimia watu hapa.
Hi guys.
Umeniamsha saa ngapi?
Aki, mi niko njaa.
Uko ja? Si basi uamke.
Unajua sikuwa nimekula kitu.
Ati unasema? Sasa si mnaona nimegeuza kamera, nimebadilisha simu, si mnaona? Si manake tunasema hakuna shida na mbili mtu wenyu.
Shida mbili.
Anaamsha saa 8.
Aki, unajua nimeambiwa wachafuga kitchen. Saa mpaka kesho morning. Saa shida nitakula. Koja.
Oi, ukaona upige Charles.
Eh, utafanya nini?
Alafu nimesahau kikombe but nimewaitisha.
Sawa.
Si basi ukae chini.
Unataka ni struggle watu wakiona kwa video.
Gai, oye. Nimeletea mtu wenyu chai. Nilikuwa nasema drinking chocolate ndio mzuri. Na mbona uko na shida mbili mikono yote mbili? Si wakitoa moja. Safari imefika mwisho. Yenyewe tulikuwa tumechoka. Sasa ni kurelax. Mtu wenye ako hapo kwa private ward.
Tuko hapa na mama yangu.
Nasikiaje? Nasikiaje kwa kupata mama yako?
Tuko hapa na mama yangu.
Hata mimi ndio nilifurahia sasa ile ulinizalia mama yangu. Sasa najua venye una feel.
Sahii niko hapa na mama yangu.
Oh, ile cho. Hiyo mtu wenyu.
Omo. Mama yangu nimemchange akalala. Alikuwa amefungua macho mpaka nimekurekodia tu video nikakutumia, hujaona?
Sijafungua.
Alikuwa ameamka anashinda tu hivi nashindwa ni nini. Akafikiria
Sasa amepupu nini na hajanyonya? Huyo mtoto anapupu nini na ni wa jana? Kwani kuna kitu ilikuwa kwa tumbo?
lazima mtu apupu. Jana ndio vizuri sasa tumejua njia iko sawa. Lakini hakuna vile tutaambiwa sijui nini. Ndio mama yangu alale hapo. Eh. Alafu imagine CS ya hawa si kama yenye nilisikia uchungu Kenyatta. Sasa nimetoka karibu mara nne.
Kwa hivyo si kama venye nilikupata Kenyatta.
Eh. Nimetoka karibu four times.
Na bila na Australia.
Si sana. Sichukulia watu vitu zangu. Unajua ile ya Kenyatta nilikuwa nashindwa mpaka kukaa. Hii najitoa, najirudisha, nichache mtoto. Naenda kwa choo lakini nashindwa naenda kufanya nini?
Kwa nini?
Sijui naenda. Nasikia kupupu nikifika sina.
Oh, yeah, cho.
Mtoto kutoka mbali.
Na hizi nguo zao zimeraruka ati ni za kutoa matiti.
Si kuraruka imeraruka, ni pale ya kuchomolea matiti.
Niko sawa. Imagine nimesema ulale. Mimi nikae hapa njaa.
Hata usaiyo na ngorota. Ni unajua na juzi sikuwa nimelala poa by the way. Alafu nimelala tu saa 6.
Eh. Oh, afadhali wewe, mimi nimekuwa silalangi.
Ukasema chao sasa lala. Nikiwa cha. Alafu ni kama Mungu. Hiyo chakula nilikuwa chipo na nyama nikachanganya. Nikafika sababu saa 9 nikaamka nikiwa njaa. Niweke kwa hot pot. Kumbe zilikuwa zako. Sasa usiku ningekupikia nini?
Ndoma. Ndoma.
Hiyo masaa zote. Alafu nilipata mtoto wako Blessy akiwa amepika nyama ikaungua. Je, hii alikuwa ni ilikuwa tasteless.
Sasa alifikiriaje apike?
Niliona kwa sababu kulikuwa na mchele na kuna nyama, akagawa nyama apike. Si ikaungua.
Na wangechomekea kwa nyumba.
Acha makasini kitunguu iliungua. Ni venye tujamfunza kupika nyama.
Kai.
Sasa dada alikuwa anasema inaitwa Daisy.
Tasteless.
Alafu kuna jina ingine kwa nasema kama analeta kiko. Mtu wenyu ni saa hii ni saa 10 imebakisha.
Yule daktari ni mzuri. Mwenye aliniadmit, yeye amekuja kuniamsha mara ya kwanza, karibu hata anibebe.
Saa 10 bado dakika 7. Karibu akubebe. Kwa nini? Kwa usingizi?
Walk. Ndio nitembee.
No, mwenye alikuwa admit. He is a good doctor. By the way, alisema anaitwa doctor.
Sijui anaitwa.
Kwa video utamuona ile video tulifanya jana. Mtu wenyu ndio anakula. Ameamka akiwa anajaa akasema Charles hawezi lala.
Hata sikuamka. Unajua ni ile chai tu yenye uliacha nimekunywa jana asubuhi.
By the way, jana asubuhi. Na hiyo chai bado ni mimi nilikuwekea. Na tumandazi. Oh, ulikuja uchungu, ukakuja emergency theater faster. Nataka kujua kama uko njaa ama yuko njaa. So by the way, akikuwa anaweka chakula yenye wako usiku.
Kwambia nimewaambia, lakini nipeni mpaka chocolate. Kichwa nimefuka. Nasema wacha niitishe.
Charles hawezi lala na yeye ukiwa njaa. Naye mimi ni nani? Kwani huyo aniletee kikombe? Sio nimemuitisha kikombe. Utaambia wanawake basi aje ama Charles aje?
Akisi akina Blessing najua wameenjoy.
Unasema kuenjoy. Hebu angalia ile kitu wamefanya. Wamesave mpaka simu, wamesave mpaka angalia. Wamesema kwa save profile, inaitwa profile. Ile na ikageuza simu ilikuwa na profile ya Blessing.
Ya Blessing.
Ile na akachange. Aliwekea kalembo. Sasa kako hapo, angalia. Kaniambia sasa acha mimi nimtoke, nimekaa sana kwa simu. Acha.
Wenye uliwaonyesha ulifika wakakuuliza nini?
Sasa nilifika akaniambia sasa dadi, mama ako aje, ako poa, amepata mtoto? Kaambia bado. But ako aje? Tunaweza muongea naye? Kaambia hapana. Kuna video imerekodi hapa. Acha niwaonyeshe picha. Wote walipiga duru na kuchukua simu kujiangalilia na zile video nilimtengenezea. We, acha tu.
Ningetaka kuona reaction.
Nasema leo nitakuja na wao. Leo mchana, leo tutaweza kuja na wao. Ati hidi yao.
Si kama ni ya Dila na ama ni ya nani.
Ya Blessing, wakati tulikuwa tumetoka mazishi Joro, nikakuja nikiwa nimelewa. Nikalala. Na umepata mtoto usiku ukiwa na njaa. Si ibidi madhe akuja niite. Rudi niko available.
Siwezi kula tena na
Haina shida, sio funikie pale.
Nifunikiwa.
Tena kufunikie.
Baada.
Sawa, na Wakabas family. Mimi nimeenda, utaambia aje?
Tuonane na the next video.
The next video. Hii wana Wakabas family, tumeletea hicho chakula usiku. Amekula na mmoja akunywe chai, mimi niingie job. Thank you for watching. Remember to subscribe to the Wakabas family. Tunawapenda na tunawawatch.